Mwanaisha, sauti ya kuongea na mwanamume atakana ile sauti ya taratibu, yani ya kuongoa, sauti ya ugonjwa. Kama vile mtu ukiwa mgonjwa si waongea alafu wateremsha sauti, hivyo ndivyo inavyotakikana ongee na mwanamume. Basi ukiwa kama hivyo, ukiongea sauti ni nzuri, mwanamume atakuangalia. Nataka kuambia Mwanaisha kwamba mwanamke kuolewa si urembo, mpenzi wangu, mwanamke ni tabia. Basi waweza kuwa wewe mama huna sura nzuri, waona kama labda unakaa unatisha, lakini sauti yako ikawa nzuri, matendo yako ikawa mazuri, mwendo wako ukitembea ukawa ni mwendo mzuri. Unajua kuna mwendo Mwanaisha wa kutembea mtu akasema pale kuna mambo, na kuna mwendo ukatembea akasema pale ni bad news, yani ule mwendo tu kakwambia pale usiende. Na kitu kingine ambacho mimi huwa nakiona chachangia kwa sana mwanamume msichana kukataliwa kuolewa ni kimbelembele. Wewe unasikia leo mwanamume yuko mahali fulani, utakwenda kumpigia nguo pasi, umeingia jikoni, wajua gasi iko wapi, wajua friji iko wapi, vitu vingine kama vile utasoma mwanamume kama vile ukienda kwake utakuta kwamba mtu anakuangalia vile ulivyo, utaonekana wewe ni mwepesi. Ikiwa leo umependa mwanamume mami, akikwambia twende mahali fulani leo, sema leo mimi pia sina nini, sina nafasi. Usiwe mwepesi wa kurukaruka na kufatafata mtu mama kama hueleweki. Kaa mami, kizuri cha jiuza. Ukijituliza ndani ya nyumba, hata chini ya kitanda Mwanaisha, na sura hizi uko nazo, utafuatwa.